Kwa hiyo nawapongeza sana wale wote ambao walipata nafasi, hata kama ulifunga mara moja, uliomba mara moja, isikupe hofu. Mtu mmoja akanipigia simu akasema, lakini mchungaji, nimekuwa sijaweza kwenda na ile ratiba vizuri, hii itakuwaje? Hakuna kanuni katika kupata majibu ya maombi yako. Biblia inasema wakati Daniel alipoomba siku ya kwanza, Mungu alishakuwa amesikia tayari. Tena wakati mwingine anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo. Mungu anafanya zaidi ya kile tunachoomba, kwa sababu kuna mengine sisi hatujawahi kuyaomba lakini tumeshapewa. Hatujawahi kuyaomba lakini tunayo. Sasa ni zaidi sana tunapoomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama uliomba pengine siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika wiki ya kwanza, wiki ya pili kukawa na changamoto zingine, ukaingia kwenye wiki ya tatu, wiki ya nne ikawa kuna changamoto, no problem. Jua tu siku ile ulipoanza kuomba Mungu alisikia. Na kwa sababu hiyo amejibu. Kwa hiyo tarajia mambo makubwa kwenye mwezi wa 10. Bwana asifiwe. Mambo mengi yatakwenda bam bam. Mambo mengi yatakwenda vizuri. Basi ngoja tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku njema, siku ya kwanza ya mwezi Oktoba, siku ya kwanza ya mwezi wa 10. Siku hii Mungu tumeipokea kwa shukurani na kwa shauku kubwa, kwa sababu tunafahamu kuna kuanza kwa siku na kuisha kwa siku, kuna kuanza kwa wiki na kuisha kwa wiki, na inapokwenda kwenye kuisha inakuwa kwenye kuchakaa. Kinapokuja kitu kipya tunajisikia furaha, kwa sababu tunafahamu kama ilivyoandikwa kwamba katika kila siku ni mpya, katika kila wiki kuna upya, katika kila mwezi kuna upya, na katika upya ambao Mungu ameufanya wa kipekee katika kila itwapo leo. Hivyo hivyo Bwana, tunaamini ukipekee katika kupokea baraka zetu itwapo leo kwa jina la Yesu. Miezi 9 imeshapita tangu tumeanza mwaka 2020 ambao ulikuwa ni mwaka wa changamoto nyingi, vitisho vingi, maogofyo mengi kwa sababu ya magonjwa ya korona na kadhalika, lakini sasa tumetulia, na baada ya kutulia sasa safari inaendelea. Na kwa sababu safari inaendelea, tunatarajia mema mengi kutendeka kwa jina la Yesu. Mungu, katika mwezi huu natamka baraka mpya. Katika mwezi huu natamka kila jiwe ambalo Bwana limewekwa juu yetu kutuzuia likavingirishwe na kuondolewa kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zisizoweza kuzuilika ziweze kuja juu ya kila mmoja, ziweze kuja juu ya kila mmoja, ziweze kuja juu ya kila mmoja. Na kila nira isiyo sawa ambayo imefungamana na awaye yote katikati yetu, hiyo nira ikavunjike kwa jina la Yesu. Hiyo nira ikakatike kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Sikio la Bwana sio zito hata ushindwe kusikia. Tunajua Bwana, kupitia mkono wako ulio hodari utatenda mambo makuu na utatusaidia kufanya mambo makubwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu imechangamka, akili yetu imekubali, nafsi zetu zimeshawishika ya kwamba kuna mambo mema yanatujia, kuna baraka zinatujia, kuna ushindi unaokuja, kuna uponyaji unaokuja, kuna cheo kinachokuja, kuna ongezeko la mshahara unaokuja, kuna ongezeko la mema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, pokea sifa zote, utukufu na heshima. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, sema amina. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kidogo kwa muhtasari ujumbe ambao utakuwa endelevu, ambao tutaendelea nao kwa sababu una mambo mengi sana. Lakini kwa kile ambacho utakipata leo, ni matumaini yangu kabisa ya kwamba hakiachi maisha yako kama yalivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao nataka tuzungumze leo, wale ambao wapo kwenye grupu ya neno la siku, wale ambao wapo kwenye utaratibu wetu wa kupokea neno kila siku, waliuona kwenye message zao leo, lakini kile ambacho tunaandika huwa hakifikii hata robo ya kile ambacho tunahubiri, kwa sababu tunajaribu kuandika kwa kifupi sana, lakini walau mtu apate picha. Na pengine ningetamani kila ujumbe ambao naupeleka kila siku tupate nafasi ya kuusikia hapa.
Lakini inakuwa ngumu kwa sababu naandika jumbe 7 kila wiki. Sasa na tuna ibada 3 kwa wiki. Kwa hiyo unawezaje kuhubiri hizo jumbe zote 7? Kwa hiyo zingine zinaishia kule, lakini zingine zinapata nafasi ya kusikika hapa kanisani. Bwana asifiwe. Kama vile tulivyosikia ule ujumbe wa mtu asiyezuilika ulikwenda siku kadhaa, alafu hatimaye tukaja kusikia madhabahuni. Lakini umetoka leo na unausikia leo. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu unasema mwanzo wangu sio mwisho wangu. Bwana asifiwe. Mwanzo wangu sio mwisho wangu. Kwa bahati mbaya inatokea baadhi ya watu huwa wanaanza vizuri. Kwa mfano hizi timu za mipira au timu za riadha, marathon, kuna wakati unaweza kumuona mkimbiaji mmoja ameanza kwa spidi raundi ya kwanza, mzunguko wa pili, kila mtu anaanza kusema yule jamaa yule bila shaka atakuwa mshindi, kwa sababu ana nguvu ile ile, ameanza kwa kasi na anaonekana huu mzunguko wa mita 10,000 anaonekana ana umudu, lakini utashangaa ghafla zimebaki mita 1,000 anaanza kuwa ndembe ndembe. Wale ambao walianza pengine taratibu na nini na nini na kuonekana wanyonge, wanajikuta mmoja baada ya mwingine wanampita, mmoja baada ya mwingine wanampita. Mwanzo wake ulikuwa ni wa nguvu sana, wa kishindo sana, mwisho wake wa udhaifu sana. Katika Mungu ambaye tunamwamini, hiyo kanuni kwake haipo. Yeye Mungu kila siku anapoanza na mtu jambo fulani, anamaliza akiwa kileleni.
Amen.
Nasema anamaliza akiwa kileleni. Kwa hiyo mianzo yetu sio miisho yetu. Na nataka nijue kwa hatua yoyote uliyofikia ya maisha, kuanzia leo unaponisikia, ndio upo kwenye mwanzo.
Amen.
Nasema ndio upo kwenye mwanzo. Yaani una kagari kamoja, ndio upo kwenye mwanzo. Una kajumba kamoja cha room 2, ndio upo kwenye mwanzo. Wala usifikiri umemaliza. Yaani labda kwa sababu mawazo yako yanawaza hivyo, basi Mungu ataacha, kwa sababu ndio unavyowaza, kwa sababu alivyo mtu, awazavyo mtu ndivyo alivyo. Lakini Mungu ndio kwanza sasa hivi anajua sasa ndio naanza na Gaudence, sasa ndio naanza naye. Ndio maana nimekuambia sasa nakuja ibada 3 ambazo hujawahi kuzishuhudia. Jumapili peke yake ibada ngapi? 3. Saa 12 mpaka saa 3 au 12:30 mpaka saa 3. 3:30 mpaka 6:30. 11 mpaka saa 2 usiku. Watu wana celebrate. Kwa sababu hii miaka yote 20 iliyopita tulikuwa bado tuko kwenye mwanzo.
Amen.
Sasa tunataka kwenda another level, stage nyingine sasa. Na Mungu anatuchukua hivyo. Kwa hiyo hata kama una watoto 5, jua huo ndio kwanza mwanzo. Yaani ndio kwanza umeanza. Ukitaka kupiga 5 mara 2 inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ndio kwanza nimeanza. Sasa kama umekaa karibu na mkeo ukisema kuhusu watoto hapo, ndio kwanza nimeanza, anasema oh, sasa wewe umechanganyikiwa. Yaani tuna watano, nataka tena watano tena. Hiyo itabidi utafute namna nyingine. Bwana asifiwe. Labda uchukue watoto yatima, uchukue watoto wasiojiweza ulete hapa nyumbani. Lakini kwa hapa tena, hapa mimi nimemaliza. Mwambie ndio mwanzo. Nasema ndio mwanzo. Nasoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 8. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7. Biblia inasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo. Ndivyo tunavyoanza. Tulianza tukiwa wachanga, tulianza tukiwa hatuwezi kutembea, tulianza tukiwa hatuwezi kuzungumza, tulianza tukiwa hatuna nguvu nyingi. Ndivyo tulivyoanza. Na mtu anapokuja unajua kuna wakati unaangalia picha zako ulipokuwa unaanza maisha, unaweza ukazichukia wewe mwenyewe. Usizichukie, ziache pale ili ukumbuke ulivyoanza, wala ukuwa na uzuri huo, wala ukuwa na urembo huo, wala ukuwa na akili hiyo, wala ukuwa na uwezo huo. Ndivyo Mungu anavyoanza na wewe, lakini hatamaliza hivyo na wewe. Nasema hatamaliza hivyo na wewe.
Anasema ijapokuwa upo kwenye kiwango cha wastani cha maisha, taifa la Tanzania lipo kwenye uchumi wa kati. Mwambie jirani yako huu mwanzo. Baada ya miaka 10, 20 ijayo hutaweza kutofautisha kati ya London na Dar es Salaam, London na Dodoma.
Amen.
Hutaweza kutofautisha kati ya Dubai na Dar es Salaam.
Amen.
Na kama uamini ni kwa sababu tu hukuishi miaka ya 60, 70. Walioishi sasa hivi wameshaanza kuona hayo maajabu. Na wale waliokufa mwaka 80, mwaka 60, ukiwafufulia Dar es Salaam leo wanapotea. Ukiwaambia hapa ndo mtaa wa Ngeta, hapa ndo barabara ya Nyerere, wanasema hapana, hapana, haijawahi kutokea hivi. Mtu ambaye alikuja Zanzibar miaka hata 5 tu iliyopita akakuta yale makontena pale Michenzani kabla ya lile jengo. Leo akija kuambiwa hapa kulikuwa na vikontena kontena vichafu chafu, ndio watu walikuwa wanakusanyika kusanyika hapa. Leo akikuta lile jengo linaitwa mall, sema mall. Anasema ah, bwana unanidanganya. Yaani nimepita usiku yamewaka mataa mpaka unatamani uanze kuingia mapema. Lakini sisi picha ile vibanda tunayo. Kwa sababu Mungu anapoanza na sisi hatuachii pale, ila shetani kawaida yake iko hivi. Anaweza kuanza na wewe vizuri, akakupa mali, unakufa ukiwa sakara. Unakufa kibudu. Kwa sababu shetani ana kitu cha bure. Lakini Kristo anasema karama za Mungu hazina majuto. Mungu akikupa hakunyang'anyi. Hata ukiamua mwenyewe kumwacha, si ukacheza cheza makida makida huko, Mungu hana wasiwasi naye, anajua utakutana naye katika siku yako. Kwa sababu vitu vyote ni vya kwake. Biblia inasema dunia na vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema japo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, huo sio mwisho wako. Mwambie mtu fulani huo ni mwanzo tu. Kama umeanza kuimba, ndio umeanza. Kama umeanza biashara, huo ni mwanzo. Kama umeanza kupona kidogo kidogo, ulikuwa ni mgonjwa wa kutisha, taabani, huwezi kunyanyuka, huwezi kula, lakini umeweza hata kula matonge mawili unayesikia wakati huu, labda kwenye TV yetu ya Mvua za Baraka, unanisikia huko kitandani, lakini umemudu kunywa vijiko viwili, huo ni mwanzo. Utakwenda kunywa mavikombe kwa mavikombe. Utakwenda kunyanyuka na kujipikia wewe mwenyewe. Utakwenda kwenye afya sio kwa kawaida. Anasema huo ni mwanzo tu mdogo.
Amen.
Sio kwamba Mungu ndo kamaliza. Ndio kwanza anaanza na wewe. Na wakati mwingine Mungu alichelewa sana kukufanya uelewe, ndio maana pia alisubiri. Kwa sababu watu wengine kuelewa ni wagumu sana. Mtu mmoja aliniambia hivi, chukua watoto wote wanaoshika nafasi za kwanza shule zote Tanzania, alafu hao watoto wachukuliwe wale ambao wastani wa maksi zao zililingana kabisa. Yaani zililingana, kama wastani wao walikuwa ni 80 80 au 90 90, ni hapo unachukua 80 mpaka 90. Ukija kuwafanyisha mtihani wa mwisho atakuwepo. Umeelewa? Wa mwisho anaweza kufanya nini? Atakuwepo tu. Kwa nini unafikiri? Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo watu wanaelewa taratibu. Lakini kuna wale ambao wanaelewa kwa haraka sana na kwa wepesi, hawana shaka. Wana mitazamo ya miaka 10 ijayo, 20 ijayo. Wanawaza vitu ambavyo mtu mwingine anaona ni ndoto. Lakini kuna mtu ambaye anaviona hivyo vitu kwamba leo kwenye kibanda hichi unachonikuta, kwenye chumba hichi ninachokaa, ni mwanzo tu. Umetoka nyumbani kwenu ulikuwa unategemea wazazi, umekwenda kupanga chumba kimoja, usijidharau. Na wala usipende kukaa kwenye majumba ya wazazi wako, kwa sababu unaweza ukafikia sehemu ukalemaa usifanye chochote duniani. Watoto wazuri ni wale ambao anamwambia baba na kwenda kujitegemea. Hata kama baba anamwambia nyumba yako ni hii, anasema ni sawa, ngoja nikajaribu na mimi. Ananunua kiwanja, anaanza kidogo kidogo, anaendelea kidogo kidogo, baada ya muda anakuwa baba kwenye mji wake. Lakini ukitegemea ya baba, maana yake ni kwamba kutakuwa na baba wawili kwenye mji mmoja. Sasa hapo lazima kutatokea tafulani tu, maana mafahali wawili wakae kwenye nyumba moja au zizi moja. Lakini kuna mtu ambaye yuko tayari kwenda kulala chini kwa sababu anasema huu ni mwanzo tu.
Lakini baada ya miaka miwili, mitatu, minne, huyu Mungu ninayemtumikia atanipa kitu kinachoitwa King's Bed. Vitanda vya kifalme. Ni kitanda fulani amazing. Sio 6 kwa 6. Wafalme wanalala kitanda 6 kwa 6 bwana. Hiyo 6 kwa 6 ni yako. Kitanda hiko ni kidogo mno. Kitanda walau umelalia kitanda kidogo sana kuanzia futi 7. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hapo ni mwanzo tu. Mwambie mwingine hapo ni mwanzo tu. Tunataka mwaka 2021 tuingie kitofauti. Kwa hiyo nitakuja na masomo hapa ya kufundisha mwanamume wa namna gani unatakiwa akuoe. Sifa gani za mwanamume wa kukuoa, sifa gani za mwanamke wa kumuoa. Na kuja nazo hivi karibuni. Ili usiende mahali ambapo hata upendwi. Unakwenda tu kutoa nuksi, utalia maisha yako yote. Utalia maisha yako yote. Hayo tutakuja kuyafundisha hapa. Na yatakwenda moja kwa moja mvua za baraka. Sema amina. Sema amina. Anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungekuwa mkubwa sana.
Amen.
Na wala sitaki kuhubiri mambo mengi. Tutamwangalia tu Ayubu tu, na tutachukua mfano mmoja kwa Yesu basi. Alafu Jumapili tukirudi sasa nitakumwagia vipande vyote. Wiki ijayo tena Ayubu huyu unasikia anaambiwa hivi. Katika sura ya kwanza alikuwa na vitu, sio kwamba alikuwa hana vitu. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na watoto. Vitu hivyo vyote alivyokuwa navyo, Mungu alikuwa na vihesabu ni mwanzo wa maisha ya Ayubu. Ukija kwenye sura ya 42 ya kitabu cha Ayubu, Biblia inasema Mungu aligeuza yale mambo akampa Ayubu maradufu. Mungu hatamaliza na wewe kama alivyoanza. Nasema Mungu hatamaliza na wewe kama alivyoanza. Kwa hiyo usikae kwenye huzuni na kuanza kusema miaka imeendelea, sasa ni 45, sasa ni 50, sasa ni 60. Yaani wewe Mungu anakuona ndio janki kama umezaliwa leo. Mzee wa siku kashaishi zaidi ya miaka mamilioni. Hii tu ukichukua tangu Adamu karibu ni 6,000. Na yupo. Ndio kwanza anaona yani yale yote ulionao na hesabu, na kajumba kamoja, na kagari kamoja, na watoto, na wajukuu. Huo ni mwanzo. Mungu anakwenda kumaliza na wewe kwa kishindo. Watu siku ile wakija ya siku yako umelala katika Bwana, wanaorodhesha vitu ambavyo ameviacha ndugu katika Bwana, kila mtu anapanua mdomo. Maana hizi historia za marehemu wame sizielewani. Historia ya marehemu anazungumza marehemu aliumwa nini na alifanya kazi gani, kaacha wake wangapi na watoto wangapi. Hawasemagi kaacha nyumba ngapi, kaacha makampuni mangapi. Hawasemagi, huwa anajiuliza. Na mimi nitakachofanya kabla sijafa, mimi nitaandika historia yangu ili watu wasije kuipotosha. Itakaa kwenye kompyuta ili sasa nikifika kwenye uzee huko watoto wanakwenda tu kuGoogle wataikuta, kwa sababu unaweza kapotosha. Lazima nionyeshe kwamba nimehubiri kwa miaka mingapi na wangapi wameokokea mikononi mwangu, ili upate challenge. Nyumba ngapi nimeacha, wangapi nimesomesha, magari mangapi. Na hata wakati mwingine unaanza kuyapanga mapema hata kabla hujaondoka, kwamba siku nikiondoka katika gari zile 10, moja ya fulani, mbili za fulani, tatu za fulani, umemaliza. Na hiyo sio dhambi kufanya hivyo, kukaa kwenye kompyuta yako unawasaidia waloo huku nyuma, kwa sababu kuna wengine ukifa wanaomba kikao. Jamani, sasa kikao vipi? Wewe unafikiri kikao cha mema? Nataka kuzungumza marehemu kaacha nini? Mimi nitasimamia mirathi. Wewe ulihusika, wewe ulikuwepo. Pokuwa makini nao, utamsikia hata mkeo na watoto wako wamewaacha mikono mitupu. Mungu anataka kumaliza na wewe katika ushindi. Anataka kumaliza na wewe. Hautamaliza ukiwa na kamshahara ka 100,000, 200,000, haitakuwa hivyo. Unamaliza ukiwa juu. Tukisikia story ya mdada huyu aliyelala, unasema amelala mahali pema peponi, lakini pia amewacha watu mahali pema duniani. Huwa nasikiaga sana, mweke mahali pema peponi. Mimi nataka watu wakae mahali pema duniani.
Kwa sababu hapa nako pia ni mahali ambapo Mungu ametuweka. Hakutuweka hapa kwa hasira yake, Biblia inasema. Hatukuwekwa duniani kwa hasira na ghadhabu, ni sisi wenyewe tukukosea kosea kwetu. Mungu alimweka mwanadamu katika bustani ya Edeni. Kabla hajamweka aliandaa mazingira ya kuishi. Wanyama walikuwepo, ardhi ilikuwepo, maji yalikuwepo, mimea ilikuwepo, vitu vyote vilifanywa kwanza, alafu baadaye ndo mwanadamu akaletwa. Na ndivyo Mungu anavyotaka. Wewe kama baba, wewe kama mama, kuna vitu unavifanya, watoto wanavikuta, wanamshukuru Mungu, wanafurahia Mungu kwa kile ambacho wamekikuta, kwa sababu wazazi wamewekeza. Sema amina. Sema amina. Na kwa mzazi anayemcha Mungu hapaswi kuwa na hofu hata kidogo. Kila mmoja wetu hapa atakuwa na nyumba yake. Kila mmoja wetu hapa atakuwa na nyumba yake. Yaani shetani asije kukwambia, oh, sijui wewe una nyumba, sijui nimwambie, huu kwanza ndio mwanzo, huu unaona nao ni mwanzo. Huu mwanzo tu. Yaani hapa ndio kwanza, yani Mungu anahesabu ndio naanza. Kama kuhubiri nitahubiri zaidi, kama kufundisha nitafundisha zaidi, kama kutembea nitatembea zaidi, kama kusafiri nitasafiri zaidi, kama kuimba nitaimba zaidi, kama kuomba nitaomba zaidi, kama kufunga nitafunga zaidi, kama kushuhudia nitashuhudia zaidi. Huu ni mwanzo tu. Lakini watu wengi unajua, unawaona wanavyozidi kuendelea ndio moto wao unavyoshuka. Tena wengine wakifanikiwa ndio matatizo. Ndio maana kuna kipindi Mungu anawachelewesha baadhi ya watu kufanikiwa. Kwa sababu hata baadhi ya wahubiri wakishafanikiwa ule moto wa kuhubiri haupo. Ile nguvu ya kuhubiri haipo. Unamsikia kimya, anakula tu mema ya nchi. Benki zipo, zaka zipo, sadaka zipo, dhabihu zipo. Wewe utakwenda kaburini ukiwa na kilele cha moto wa kiroho. Sema amina. Ukiwa na kilele cha moto wa kiroho kiasi ambacho watu wanaposema pale ametangulia, wakipita wenye mapepo kwenye ile sanduku bwereka. Anointing inatembea. Watu wengine wataanza kusema, usisogelee pale. Walimzika Elisha wakati wa vita, wakamwacha huko. Watu wanakimbia vita, wanamchukua marehemu, wanasema hatuwezi kumchimbia kaburi lake hapa alipozikwa Elisha ameshakuwa mifupa, hebu funua ili muweke hapa. Nini kilichotokea? Elisha akasema siwezi kukaa kaburi moja na mtu wa namna hii. Sikai kaburi moja na mtu wa namna hii. Biblia inasema yule mtu alipogusa tu mifupa ya Elisha, pale pale akafufuka. Elisha aendelea kubaki peke yake. Sema amina. Sema amina. Hatutakaa na watu goigoi. Hatutakaa na watu wazembe. Hatutakaa na watu wasioamini. Mtu kama goigoi mzembe, tupa nje. Biblia inasema ndege, sio Biblia watu. Hiyo haipo kwenye Biblia. Watu wanasema ndege waliofanana, wanaofanana ndio wanaeruka. Na Biblia inasema wawili hawawezi kutembea pamoja ila unakuwaje na rafiki yako mvivu afu unasema una bidii. Alafu kila siku unamsema huyu rafiki yangu mvivu. Wa nini? Akatafute wavivu wenzie. Akatafute watu wanaofanana nao. Wewe una bidii zako, wewe una maarifa yako, una uwezo wako, unachanja mbuga na watu wanaokwenda mwendo sawa na wewe. Sema amina. Sema amina. Kuna ndege anaitwa kurungu. Biblia inasema miguu yenu itakuwa kama kurungu, lakini mikono yenu, mbawa zenu zitakuwa kama tai arukaye. Tunakwenda mbali sana. Sema amina. Sema amina. Katika Ayubu sura ya kwanza, ukirudi nyuma kidogo, nikuonyeshe picha ya Ayubu, jinsi Mungu alivyokuwa ameanza naye. Katika Ayubu sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sema amina. Lazima uovu tuuepuke. Unajua kuna watu hawaepuki dhambi, wakishawishiwa kwenye dhambi hata ile kujitetea kwamba bwana mimi namcha Mungu, mimi hivi, yani wanajiachia achia. Usikubali kujiachia kwenye uovu, lazima ufanye kila jitihada kuepuka uovu. Unamsikiza mtu anavyozungumza, unajua hizi njia ni za uovu, unazikataa. Biblia inasema Ayubu sio kwamba uovu ulikuwa humfuati, nisikilize. Sio kwamba zile magendo zilikuwa haziji, sio kwamba zile dili magumashi zilikuwa haziji, zilikuwa zinakuja, lakini anasema alikuwa anaepuka. Wanataka kumbebesha kitu magumashi, anakataa.
Wanataka kumletea mifugo ya wizi wameiba huko Waishmaeli huko, wanataka kumletea Ayubu anunui. Alikuwa anaepuka, sio kwamba alikuwa hauji. Maandiko yanaendelea kusema kwenye maisha yake, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ushike hiyo, na ngamia 3,000, na jozi ya ng'ombe 500, na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana. Sema amina. Mwambie jirani yako, mtu aliyefanikiwa anaishi na watu wengi. Ukijiona umefanikiwa unaishi wewe na mkeo, ujue una ushetani ndani yako. Watu waliofanikiwa wanakaribisha watu. Watu waliofanikiwa wanaishi na watu wengi. Kwa mfano hawa mabibi hao wanapenda kukaa na wajukuu zao. Unasikia jinsi ambavyo wanapenda kukaa na watu. Na unajua unapoishi na watu pale ambapo Mungu amekusaidia, kuna watu ambao mazingira yao hawezi kuishi na watu, unaelewa? Lakini pale ambapo Mungu amekusaidia, kwa mfano sasa umeshakuwa mtu mzima, ushakuwa mzee, umejenga nyumba kubwa kabisa, usikatae kukaa na wajukuu zako. Unawaleta wale wajukuu zako kwa wingi. Kelele zao, maombi yao yanakufanya kuendelea kuishi. Lakini mkiwa watu mmejenga jumba likubwa, bwana ananiambia mtu mmoja leo, wana lijumba likubwa ligorofa, lakini yuko mtu mmoja, wako watu watatu, baba, mama na mtu anawasaidia kazi. Majonzi yanakuwa mengi sana. Kuna wakati unahitaji kelele tu za watoto. Kuna wakati unataka kusikia wanapobishana, wanapogombana na nini, alafu ukiingia katikati ukisema msigombane, uhai umeongezeka. Mungu akikufanikisha, unapohata kustafu, unafanya shughuli zako, unafuga mang'ombe, unafuga makuku, unafuga mbuzi Katoliki, unafuga vitu mbalimbali, na wajukuu pia wapo. Na unawaambia wanao kwamba Desemba mnaniletea wajukuu zangu, hata kama nyie hamtakuja, wapakieni ndege, wapakieni magari, nitakaa nao. Unajua baba, unaambia sitaki kujua, ninachotaka wajukuu zangu Desemba wawe hapa. Wanakusanyika pale, wazazi wao waache wabaki huko waliko, lakini umekaa na wajukuu zako 20 pale. Chakula kinapikwa kama kwa Suleiman, sio chakula kidogo, kwa siku kilo 100. Lakini unamfurahia Bwana. Na hivyo vijukuu vinavyoendelea kukua, kama vile Timotheo alivyokulia kwenye mikono ya bibi yake, vinakuombea na vingine vinamtambua bibi kama mama yao. Unajua mimi nikisomaga Biblia nafurahi. Biblia inasema wakati Boaz alipomzaa Obedi, yeye inasema yule mwanamke Naomi akampokea Obedi akamlea mikononi mwake. Obedi ambaye ni baba yake Daudi amekulia kwenye mikono ya bibi yake ambaye ni Naomi. Kina bibi wacha Mungu ni watu muhimu sana, sio wale wachawi au sio wapelekee wajukuu, kwa sababu watawafundisha kuruka usiku. Wale kina bibi wanamcha Mungu, weka wajukuu pale, wanawapa Bible story, wanawaeleza vitu fulani. Sisi tulikuwa na bibi zetu, kwa babu yetu wa ndugu yake na bibi alikuwa anaitwa Angelica, alikuwa na story huyo. Ukikaa naye usiku ulali, anatoa hadithi hii anaweka hii, anatoa hii anaweka hii, unampenda, unajisikia raha. Na ndio mabibi wote wanaopaswa kuwa wanalea wale wajukuu. Sio kwamba wanaachiwa moja kwa moja kwamba yani wewe unazaa watoto unapewa kwa mama yako. Hiyo nayo ni ushetani. Ila unakuwa na muda ambapo bibi anazungukwa wakati wa likizo mwezi wa 6 kwa nchi yetu, mwezi wa 9, Desemba, Christmas, Pasaka, wakati wa masherehe sherehe tunakuwa nao pale, tuna celebrate, tunafurahia. Biblia inasema katika nyumba ya Ayubu kulikuwa na watu wengi sana, na sio kwa Ayubu, hata kwa Ibrahimu, hata kwa Yakobo, hata kwa Isaka. Paulo mtume hatuoni kama alikuwa na mke na watoto, lakini alikuwa anatembea na watu wengi sana. Unasikia leo yuko na Sila, kesho yuko na Timotheo, yuko na Tito. Ndio watu wa Mungu walivyo, wanazungukwa na watu. Na hiyo inafanya uhai wako uendelee. Biblia inasema Ayubu alikuwa na hivyo vyote, alafu hatimaye nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja. Sema amina. Jifunze maisha ya kufurahisha haya.
Jifunze maisha ya kufurahisha. Mungu akikubariki huwa unaita ndugu zako, unaambia leo tutakutana, chakula cha jioni tutakula pamoja. Na wakati mwingine kama unaishi Zanzibar, ndugu zako wengi wako bara, huwezi kuwaleta huku, nenda wewe bara, andaa chakula, waambie jamani, Jumapili wote tutakula hapa. Ndio walipofanya watoto wa Ayubu, wanakaribishana. Na ukiwalea watoto katika mfumo huo, upendo wao huwezi kuukatiza, huwezi kuuvunja. Watoto ambao unawaunganisha wajijue kwamba wao ni ndugu, kwa chakula, kwa matunda, kwa vinywaji, kwa mavazi, unawaunganisha. Hakuna mtu anaweza kuingia akaweka chuki juu yao. Watapendana forever. Bwana akitupa kibali, kwa sababu ndio tuko kwenye mwanzo, tunakwenda sasa juu, lazima tufanye hivyo kwa jina. Na wakati wewe unasema mimi kwa sababu ni msichana, mimi ni mvulana, sina nyumba kubwa, andaa hapa hapa kanisani. Sema Jumapili baada ya ibada watu watakula hapa kanisani. Kama Matendo ya Mitume tu sura ya 2. Watu wanakula kidogo, watu wanafurahi kidogo. Mioyo yao ikisema asante, umebarikiwa. Mioyo yao ikisema Mungu akubariki, umebarikiwa kweli, sio uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio alikuwa nayo Ayubu Mungu alipoanza naye. Alafu hatimaye Biblia inasema yakapotea yote. Mwambie jirani yako usijisikie vibaya kupoteza. Kuna kipengele cha siku itakayofuata kinaitwa misukosuko na vitisho katika maisha. Unajua shetani, kuna wakati tunapata hasara za kibiashara milioni 10, 20, 30. Shetani ndo anakuimbia hizo. Unaona wewe? Unaona Wewe ulikuwa na hela, sasa huna hela, jiangalie sasa, watu wanakuangalia. Hata pengine watu walikuwa hawajui kama una hizo milioni 10. Ulikuwa unajua mwenyewe tu. Lakini shetani anaanza kuambia jioni, unaanza kukonda, unaanza sikiliza. Ayubu alipoteza sio milioni 10, sio milioni 100. Kondoo zaidi ya 3,000 wamekufa. Ngamia 500, ng'ombe 500, ng'ombe 500 leo hii ukiwa nao ng'ombe 500. Ukiamua kuuza hata ng'ombe kwa 300,000 una milioni ngapi? 150. Ukiuza ng'ombe 300,000 kwa ng'ombe 500 unapata milioni 150. Unazo mfukoni. Sio mtu maskini. Lakini vyote vilipotea. Ayubu hakukonda, japo alijua ni mzigo mzito. Anajua huu ulikuwa ni mwanzo na sitamaliza hivi na majipu, sitamaliza hivi na umaskini. Sikilize, shetani asije kuambia kwamba kwa sababu leo una hela, kwa sababu leo una sijui nini, una ada ya shule, una sijui kodi ya nyumba. Shetani anakuambia hayo ndo maisha yako. Mwambie shetani sitamaliza hivyo. Mwambie shetani sitamaliza hivyo. Katika mstari na upenda wa 20 Biblia inasema ndipo Ayubu akainuka akararua joho lake na kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka nchi na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Sema amina. Andiko hili linatumika kwa watu waliokufa. Ayubu hakulitumia hivyo. Ayubu alitumia andiko hilo kwa sababu kuna sehemu ya mali yake iliondoka. Anasema Mungu amechukua, lakini jina lake libarikiwe. Hasara imetokea, jina la Bwana libarikiwe. Ugonjwa umetokea, jina la Bwana libarikiwe. Lakini najua sitamaliza hivi. Ndio maana ukienda mbele kidogo akasema ninajua mteteaji wangu yu hai. Lakini angalia mwisho wa Ayubu. Kabla hujasoma yale machozi ya mwanzo, angalia game ilivyochezwa. Na ndio maana mchezaji mzuri wa mpira hawezi kukata tamaa ambaye kipenga kimelia. Kwa sababu sekunde dakika ya 90 au dakika 89, sekunde ya 59 unaweza kuscore na ukarudisha goli. Sema amina. Sema amina. Katika sura ya 42 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Sema amina. Hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili. Sasa unaanza kuangalia, kulikuwa na ng'ombe 500, Bwana akampa 1000. Ngamia 500, Bwana akampa 1000.
Sijui kondoo 3,000, Bwana amempa 6,000, 7,000. Bwana akampa vitu maradufu. Mungu anamaliza na sisi maradufu. Sema amina. Sema amina. Upo kwenye mwanzo na Mungu anaendelea kutembea na wewe. Akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo zamani au kwanza. Neno gani limetumika hapo? Neno gani limetumika hapo? Aliyokuwa nayo mwanzo. Mwambie mtu fulani, ule ulikuwa mwanzo. Natembea sasa kwenda katika maradufu. Tuko kwenye mwanzo wa baraka zetu, tuko kwenye mwanzo wa uponyaji wetu, tuko kwenye mwanzo wa furaha yetu, tuko kwenye mwanzo wa mipango. Tunakwenda kwenye utimilifu. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema ndipo mstari wa 11 akamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuliza moyo katika habari ya huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu na kila dhahabu kila mmoja. Sema amina. Unajua watu wataanza kuleta vitu, watu wataanza kutumia vitu, watu waliokusahau, watu waliokuacha wataanza, mara ukatuma hichi, wewe ukatuma hichi, Bwana anarejesha. Mstari wa 12 na ufurahia. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo wangapi? Kondoo wangapi? Hebu fikiria kutoka 7,000 hadi 14,000 mara mbili. Kondoo 14,000. Ngamia wangapi? 6,000. Jozi ya ng'ombe na punda. Hebu fikiria kuhusu hilo. Mungu hatamaliza na wewe kwenye udhaifu, na hilo likae kwenye moyo wako, ili hapa katikati kunapotokea chochote usitetemeke kupita kawaida, usichanganyikiwe na kufikiri kwamba ndoto zako zimezimwa. Kuna wale ambao wamepata ajali, amepata ulemavu fulani, anasema ndoto zangu zimezimwa. Mimi nasema ndoto zako hazijazimwa, ndo zinaanza. Nasema ndo zinaanza. Mungu anaweza kukubariki kwenye ulemavu ulionao na ukasikia umechaguliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mbunge, na usingepata ulemavu bunge usingeuona. Mungu anajua jinsi ya kushughulika na watu. Na sasa Mungu anajua jinsi ya kushughulika na watu. Usifadhaike kwa chochote, kwa chochote kile, kwa sababu Mungu unayemtegemea huwa anamaliza na watu kwa kishindo. Yale yote ulioko nayo sasa, changamoto, mapito, huzuni, hasara, kufukuzwa kazi, kukosa mshahara, kukosa kurudi kazini, upo kwenye mwanzo tu. Nasema upo kwenye mwanzo tu. Umekaa kwenye mshahara si wa 700,000, 800,000, milioni, milioni 2, upo kwenye mwanzo. Mungu anakupeleka kwenye maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaomba, kwa sababu nimesema ni kionjo nisije nikahubiri yote, nitakusomea Yohana sura ile ya pili. Yohana sura ya pili ili tuombe. Mstari wa 11. Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko wapi? Kana ya Galilaya. Huu ulikuwa mwanzo. Ndio muujiza Yesu aliishia huo. Nasema ndio muujiza Yesu aliishia huo. Nasema ndio muujiza ambao Yesu aliishia? Hapana, sema amina. Biblia inasema ulikuwa mwanzo. Kwa hiyo watu ambao walidharau na kusema kwani kafanya kitu gani? Kubadilisha maji kuwa divai. Hata kule Misri Musa alibadilisha maji kuwa damu. Huo sio muujiza wa maana. Kubadilisha maji kuwa divai, watu wanataka uponyaji, ule ulikuwa ni mwanzo. Baada ya pale ukiyasoma maisha ya Yesu, miujiza kwa miujiza, miujiza kwa miujiza, miujiza kwa miujiza. Hadi ukija sura ya 21 ya kitabu cha Yohana, Biblia inasema mambo aliyafanya Yesu kama yangeandikwa moja moja, basi kusingepatikana hifadhi ya kutosha ya kuweka vitabu. Kwa hiyo kuna ule mwanzo. Umemwombea mtu katoka pepo, huo ni mwanzo tu. Umemwombea mtu kapona, huo ni mwanzo tu. Unatarajia ishara nyingi, Miujiza mingi, maajabu mengi. Leo tumeanza na Mvua za Baraka. Tulianza na mtu mmoja amesubscribe, watu wawili, ule ni mwanzo tu. Tulianza na watu ambao wako Tanzania, ule ni mwanzo tu. Leo tunapozungumza tuna watu wako nje ya Tanzania kupitia Mvua za Baraka, na tunapokea sadaka kutoka kwao. Na wenyewe wanatokea kwenye mataifa ambayo usingetegemea, lakini Yesu amewafikia na Yesu anawahudumia. Na ni maombi yangu ya kwamba Yesu aendelee kuwahudumia kwa jina la Yesu. Nasema Yesu aendelee kuwahudumia kwa jina la Yesu. Mmoja katika watu ambao wamepatikana kupitia Mvua za Baraka ametuma sadaka yake akasema, hii sadaka nimekutumia na kiasi fulani umpe mama yako mzazi aliyekuzaa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Anasema huyo mama ni wa maana, aliyekuzaa mtu kama wewe. Kwa hiyo chukua hako kahela, mama na hela yako kidogo. Hiyo tutakaa chini tupatane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chukua hako kahela mpe na mama. Mwambie jirani yako huo ni mwanzo tu. Zinakuja hela za kujenga makanisa mamia. Na sasa zinakuja hela za kununua magari mamia. Zinakuja hela za kufanya mambo makubwa kwenye taifa hili kwa jina la Yesu Kristo. Na sio hela chafu, hela halali. Watu wanamtolea Mungu, watu wanamtolea Yesu, kwa sababu Yesu anaweza kuwalinda, Yesu anaweza kuwapigania, Yesu anaweza kuwaponya, Yesu anaweza kuwabariki. Na wao pia nawatangazia, huo ni mwanzo wao. Nasema huo ni mwanzo wao. Mungu atakwenda kuwashangazeni kwa mambo makubwa na kushangaza kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ulikuwa ni mwanzo wa ishara. Hizo ishara zinaanza. Nasema zinaanza. Utaanza kuona muujiza kidogo. Leo umepata 10,000 kwenye mshahara wako, umeongezewa, kesho 30,000, kesho 40,000. Wewe jua nipo kwenye mwanzo. Nipo kwenye mwanzo. Umenunua kibaiskeli, upo kwenye mwanzo. Umenunua kipikipiki, upo kwenye mwanzo. Mara unakwenda mara kwenye kagari, uko mwanzo. Kagari kamoja bado upo kwenye mwanzo. Walau tutasema sasa unakaribia kwenye mwisho wako, walau vipo vigari 10. Walau vimekaa hapo. Mama anatoka na ya kwake, baba anatoka na ya kwake, watoto wanatoka na ya kwao. Mambo bam bam. Hakuna tena uko wapi? Nishajiandaa, niko tayari. Hiyo hamna hiyo. Kila anataka kuondoka anapiga ya kwake. Ah, mke wangu hawezi kuendesha, unamwekea mfanyakazi wa kumwendesha. Kumlipa dereva 300,000, 500,000 kuna shida gani wakati Bwana amekubariki? Unamtafuta mdada mwaminifu anajua kuendesha gari vizuri, anamwendesha mkeo. Kwa sababu unajua vijana wa kiume waaminiki hao. Bwana asifiwe. Unamtafuta tu mdada wako, wadada wengi asema madereva. Na wanaendesha mpaka mabasi, mpaka malori. Unaambia nakuhamisha kwenye basi, utakuwa unamuendesha mke wangu hapa. Shilingi ngapi ulikuwa unalipwa kule? Milioni, hapa nakupa milioni na nusu, biashara imeisha. Mwambie jirani yako upo kwenye mwanzo. Mwambie mwingine upo kwenye mwanzo. Tunakwenda sasa mwaka huu, mwaka ujao, miaka ijayo, tunakwenda kule ambako tutasema kabisa nimejaa tele, ninavyo tele, kama alivyosema Esau. Akamwambia ndugu yangu Yakobo, ninavyo tele. Yakobo anamwambia hata kama unavyo na kuongezea. Unajua hakuna kizuri, hamna kitu kizuri kama mmezaliwa kwenye familia moja, unakutana na ndugu yako sehemu tu hivi, mnagombania kulipa bili. Yaani hotelini mmekaa, anawahi kwenda kulipa, unamwambia mimi nishalipa, nimeshalipia kupitia hapa Mastercard. Huoni maisha yalivyo mazuri ya? Sio mnakwenda sehemu mnaanza kuulizana njiani, bana tusile chakula zaidi ya 10,000. Sasa kashika mashati pale. Maisha haya tuyataki. Tunataka maisha ya Yakobo na Esau. Wanakutana, Yakobo anachukua kaburi mbuzi 200 anampa Esau. Esau anamwambia Yakobo, nimejaa tele, sina pa kuviweka, anasema chukua. Sema amina. Sio tunaombana ombana 10,000, 20,000, 30,000, hebu tumie buku 5, ndugu wao. Na wote mmeokoka, haitatokea kwa jina la Yesu. Yaani itakuwa ni hivyo. Leo umemtumia ndugu yako laki, kesho anakutumia 300,000. Yaani unafanya leo anajibu kesho. Unamtumia anasema asante sana, Mungu akubariki. Kesho kutwa anakutumia 300,000. Kashajibu. Nasema kashajibu. Nasema kashajibu. Sio wale hata ile unamtumia 2,000, 3,000 hata kusema asante asemi, maana ile akiipata tu break ya kwanza kutoa.
Hata ile kukumbuka kwamba huyu alinitumia nimwambie asante, wewe ndio unaweza kumpigia simu baada ya siku mbili, ile ulipata, nilipata. Baraka mama. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Nasema tumekataa kwa jina la Yesu. Tutakutana wakati ambapo tumekaa kwenye kikao cha harusi, watu wanabishana. Huyu anasema nitatoa 500,000. Mkubwa anasema ndugu yangu, shughuli hii yote nimeichukua. Wewe kama hela utaenda kumpa bwana harusi mwenyewe, lakini shughuli hii yote haina kikao kingine zaidi ya hichi. Tushamaliza. So mnashika na mashati mpaka mnafika sehemu ndugu amsalimiani, eti kwa nini akutoa mchango wa harusi ya fulani? Hizo ni njaa tu. Mwambie jirani yako njaa tu hizo. Wala nyinyi sio watu wa kukosana, ila njaa imewafanya fanye nini? Mkosane. Yaani hajatoa hata mchango kwenye harusi yangu. Yaani yule mtu na mimi nasubiri harusi yake sitoi. Hiyo njaa. Wasio na njaa wanamaliza shughuli wa. Alafu kila mtu huyo anaingia kwenye gari yake, anaingia kwenye bodaboda yake, anaingia kwenye baskeli yake, wanaondoka. Tutakutana lini? Tutakutana siku 3 kabla ya harusi. Tutakutana siku 4 kabla ya harusi. Hayo ndio maisha. Na ndio vitu wanavyowazaga kwenye maisha yangu. Na sasa ufike wakati ambapo tutaandaa vitu vyetu vikubwa vikubwa. Watu wanapelekewa tu kadi za mialiko tu. Bwana uje kwenye shughuli yetu, uje kwenye shughuli. Ya, sasa jamani nataka kuchangia, yule mchungaji atakuja kwenye atakayehubiri kwenye ukumbi ule, tutaweka chombo cha sadaka, utaweka sadaka yako pale ili msaidie mchungaji. Sisi tumejaa tele. Mwambie mtu nimejaa tele. Mwambie jirani yako tutaendelea Jumapili. Mwambie mwingine tutaendelea Jumapili. Najua unataka kuendelea kusikia, lakini tutaendelea Jumapili. Usikose Jumapili, sema amina. Na Jumapili nitakuja nikiwa na full energy, full anointing, power, demonstration. Jumapili, simama. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nipo kwenye mwanzo wangu. Ninauona mwisho wenye baraka maradufu. Mapito niliyopita ni kitisho cha Ibilisi. Anataka kunidhoofisha, lakini leo nimesikia kwamba nipo katika mwanzo. Ninaomba Mungu ulithibitishe neno lako kwamba ninapoendelea na maisha unanibariki maradufu, unaniinua maradufu, unanibariki maradufu. Baraka yangu itakuwa ni ya utele, baraka yangu itakuwa na ujazo wa hali ya juu kwa utukufu wa jina lako. Najua nipo kwenye mwanzo. Kwa jina la Yesu sema amina. Mungu asante kwa sababu ya jina kuu la Yesu. Ndio kwanza tupo kwenye mwanzo wetu. Najua kuna wale ambao Bwana umri wao umekwenda, wako kwenye miaka 50, 60, 70, na wanaweza wakadhani wako jioni. Mungu ndio kwanza unawaona wako katikati ya baraka zao. Wako katikati ya baraka zao. Ayubu alipokuwa anapitia hali nzito, alijihisi kama vile yupo ukingoni mwa maisha. Kumbe ndio kwanza alikuwa mwanzo wa maisha. Na maandiko anasema akaishi miaka 140. Miaka 140. Na Bwana ukambariki maradufu na ukamfanya kuwa mtu mkuu kuliko kwanza. Nami natamka kwa ajili ya kila msikilizaji wa Mvua za Baraka Online TV ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo, hata kama alipoteza mali, hata kama alipoteza biashara, hata kama alikuwa katika hali njema na sasa ipo katika misukosuko, ninatamka leo kwa jina la Yesu Kristo, mkono wa Bwana ukamuinue kumwingiza kwenye baraka maradufu. Mali alizowahi kuwa nazo zinakuja mara mbili zaidi. Uwezo aliwahi kuwa nao anaupata mara mbili zaidi. Afya aliwahi kuwa nayo anaipata mara mbili zaidi. Furaha aliwahi kuwa nayo anaipata mara mbili zaidi. Chochote ambacho kiliingia hapo katikati, ushetani, uchawi, ushirikina, watu ambao walifanya chuki na hila, kukuondoa kuondoa pale, kazi zao zimeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yao imeharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye juu ya vitu vyote, ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali zake, akakushangaze kwa kukubariki kwa jina la Yesu. Akushangaze kwa kukuinua kwa jina la Yesu. Ni baraka yote ambayo umekuwa ukiitafuta, ninatamka Ije juu yako kwa jina la Yesu. Mungu, pokea sifa, utukufu na heshima, kwa sababu najua tupo katika mwanzo na tunakwenda katika utimilifu wa baraka zetu. Utujaze tele kama Yakobo.